Katika kujibu mapigo au kujibu mashambulizi ya Marekani dhidi ya meli ya mafuta ya Irani kwenye maeneo ya mlango bahari wa Hormuz, na wao Irani pia vilevile wameshambulia meli tatu za Marekani. Nafikiri mnakumbuka jana niliwaambia kuwa Donald Trump amesema amefuta hiyo Operation Epic Fury ambayo ilikusudiwa kuidhoofisha serikali ya Iran, lakini baada ya kushindwa ikawa ni vita kamili kutokana na majibu ambayo Waajemi walikuwa wanajibu majibu haya, na majibu haya ni kushambulia kambi zote za Marekani zilizoko hiyo Middle East na kushambulia mataifa ambayo ni yameruhusu ardhi yao itumike ili Marekani atumie kuishambulia Iran. Kwa hiyo baada ya pale Iran akabadilisha malengo kabisa ya Marekani. Badilisha malengo, peleka kwenye mlango bahari wa Hormuz. Peleka huko, kafunga mlango. Amefunga mlango, Marekani ametaka kufungua, fungua, hamna, haufunguki mlango. Wewe mjinga, fungua haraka mlango. Mlango wanaume wameufunga, wameung'ang'ania. Haya, naye akasema basi kwa sababu hamjafunga twende kwenye mazungumzo. Tukaenda kwenye mazungumzo pale, mnakumbuka Islamabad nchini Pakistan. Yamezungumzika, hayakumalizika. Akasema kwa sababu mlifunga na mimi nakuja kufunga kwa mbele. Imagine mtu aliyekuwa ana hamu sana ya kufungua mlango na anaenda anaufunga tena. Ndio hii sasa shida ambayo tumeipata duniani. Sasa pale mlango bahari wa Hormuz sasa hivi pamegeuka kuwa ni battleground. Yani ni uwanja wa vita sasa hivi. Na sasa Marekani akatangaza wiki hii Jumatatu, alitangaza Operation Project Freedom. Alafu masaa 24 akasema ameisitisha. Hii ni kauli kutoka kwa US Secretary of State ambaye ni Marco Rubio, akatangaza hivyo kuwa ile operation tumeisimamisha, tumeipause ile operation. Akasema okay, sawa. Lakini mnakumbuka sasa nilichokuwa nataka kukuambia jana hapa, nilikuambia hawa wa Marekani sio wa kuwaamini na hawa wanatuchora, kwa sababu wamesema hii operation tumeisimamisha na huku wakaishambulia meli ya mafuta ya Iran. Ukumbuke hapo wamesema hii operation, maana wao walianzisha hiyo Operation Project Freedom kwa ajili ya kusindikiza meli ili pale paweze kupita, na baadaye wakasema hapana, sasa kwa hiyo tume pause ile operation, tunadhani kuwa mazungumzo tutaongea zaidi, na tukaona taarifa zinatoka kutoka Marekani kuwa Donald Trump anasema kuwa itabidi pesa za Iran zilizoshikiliwa huko Korea Kusini na Qatar inabidi ziachiliwe, pesa ambazo ni pesa nyingi tu, dola za Kimarekani bilioni 70 wamezishikilia miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo itabidi hizi ziachiliwe, na labda kwa mtu ambaye hujui zilishikwaje hizi pesa, unajua kuna swala la miamala hii. Kumbuke Irani ni mojawapo walioko kwenye lile shirika la OPEC. Kwa hiyo kuna miamala huwa inafanyika kwa mfumo wa SWIFT. Na hii miamala sasa kwa mataifa kama haya ambayo wanataka ya control, pesa ni ya kwako, lakini unaambiwa kuwa ukitaka pesa hii lazima useme kwanza tunaishikilia, kwa sababu hii pesa ni pesa ambayo wewe unatumia kufadhili magaidi. Maana ndio kauli ambazo Iran amekuwa akiambiwa kuwa anatumia ile pesa kwa ajili ya kufadhili makundi haya au washirika wake wa kikanda ambao machoni pa watu wa magharibi yanaonekana haya ni makundi ya kinyang'ao. Maana ukianzia pale Lebanon wako pale Hezbollah, hapo Gaza wako Hamas, upande wa Yemen huko kuna Wahouthi, haya njoo upande wa Syria na Iraq kuna makundi haya ambayo yenyewe yanasapotiwa. Ni mkakati kabisa wa Iran, kwa sababu Iran alijua kwa wakaamua kupeleka nguvu mbali kwa ajili ya kuweza kudhibiti. Na ndio maana unaona vita vilipoanza vya Marekani na Irani, Hezbollah na wao wakaingia pale kwanza kuishambulia Israeli, kwa sababu hawa ni washirika wako pale Lebanon wenyewe. Kaingia kuishambulia Israeli, Israeli na wao wakasema na sisi vile vile tunaendelea kujibu na mambo kadha kama haya. Kwa hiyo sasa ni pesa hizi sasa huwa wanaziminya kwa namna hiyo. Kwa hata mtu mwenyewe mwenye zile fedha akizitaka, maana inabidi andike barua, siwafanye. Hata Iraki sinauza mafuta mengi sana, Lakini Iraq angalia, yaani wakitaka kufanya maendeleo lazima waandike barua, waambiwe, he, mnataka kufanya nini? Mnataka kujenga barabara? Waambie hapana, hatuwapi. Nyinyi wajanja mnajidai mnataka kujenga barabara, lakini nyinyi mnafadhili makundi ya manyang'au sijui ni. Kwa hiyo ndio ukandamizaji wa namna hiyo. Kwa hiyo hii pesa sasa ndio iko miaka hiyo yote, hii pesa ya Iran. Lakini pia tukasikia taarifa kuwa Donald Trump anasema pia inabidi Iran iondolewe vikwazo ili sasa mlango bahari wa Hormuz ufunguke. Anaongea haya yote, Marekani wanavamia meli ya Iran, ya mafuta ya Iran. Na Iran wakatangaza wakasema kuwa hii ni ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha vita, kwa sababu wametuvamia, haina shida, na sisi pia vile vile tutajibu mapigo. Sasa ndio hapa sasa kwenye kujibu mapigo, ndugu zanguni, ndio hayo yaliyotokea ya kutokea. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo, yametokea ya kutokea. Irani wametumia makombora ya ballistic, makombora na makombora ya hypersonic pamoja na drones kushambulia hizi meli tatu ambazo ni destroyer. Na meli ukiambiwa destroyer ujue muziki wake sio wa kawaida. Lakini hizi zilikuwa zinajaribu kuja kupita hapo mlango bahari wa Hormuz. Yaani huku upande mmoja wamesema wamepozi operation, upande mwingine wanataka kupitisha meli mlango bahari wa Hormuz. Hiyo yote ni kwa hiyo wakashambulia Wajemi wamezishambulia hizi meli na meli ikabidi zifanye kugeuka, kwa sababu sasa kama zingeendelea maana yake hali ingekuwa si shwari. Kwa hiyo ikabidi meli hizi zifanye kugeuza na kugeuza, sasa wakarudi upande huo wa upande huo huko waliko kwenye haya maji ya kimataifa ambapo wameweka kambi zao, sio upande wa bahari ya Hindi huku. Kwa hiyo ikabidi warudi huku sasa. Na tukasikia tangazo, Donald Trump anatangaza anasema kuwa Irani sasa wakijaribu kupiga meli yoyote ya Marekani atailipua Irani yote. Yaani, sijui kama unamuelewa wewe. Maana mimi nashindwa kuelewa. Jana kaongea hivi, leo anakuja anaongea hivi. Ni mtu amechanganyikiwa huyu. Yaani haelewi ni nini tena anachokifanya. Ukumbuke wao wamepiga meli ya Iran. Lakini Iran sasa wao walipoanza kushambulia hizi zikabidi zikimbie, zikageuza hizi meli destroyer tatu zikageuza, na baada ya kugeuza basi Donald Trump anakuja anatoa hayo aliyoyatoa. Kwa hiyo ndugu zanguni, hiyo iko hivyo. Lakini habari nyingine ni kuwa tumesikia wanasema mashariki mwa Iran pameshambuliwa, na wanasema aliyeshambulia sio Israeli wala sio Marekani. Inaonekana inaonyesha aliyeshambulia ni Umoja wa Falme za Kiarabu. Sasa swali linakuja, je, ni kweli Umoja wa Falme za Kiarabu umeshambulia au ni vipi? Okay, tumemsikia rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu MBZ anaitwa Mohammed bin Zayed, nafikiri kitu kama hicho, ambaye yeye amepongeza jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kujibu mashambulizi au kujibu mapigo. Lakini kujibu mapigo haya sio kuwa yeye alichokimaanisha sio kwamba wameenda kuishambulia Iran. Yeye amesema uwekezaji tulioufanya kwenye mifumo ya ulinzi umeonekana kuwa tumefanya uwekezaji wa maana na umefanya kazi. Ni kwa sababu Iran alishambulia hii Umoja wa Falme za Kiarabu. Kwa wanasema kuwa yale makombora ya Iran yamekuwa intercepted na mifumo ya ulinzi ya Patriot ambayo wameinunua kutoka Marekani. Na usisahau pia, ndio kwa mara ya kwanza mfumo wa ulinzi wa Iron Dome unatoka Israeli anaupeleka upande wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Na kwa sasa Umoja wa Falme za Kiarabu na Israeli ni hivi. Hiyo yote ni Umoja wa Falme za Kiarabu wameamua kuwa na ushirika na Israeli ni kwa sababu sasa hii ya kumfungulia masoko. Ukumbuke Umoja wa Falme za Kiarabu UAE amejiondoa kwenye shirika lile la OPEC, shirika lile la nchi zinazokuwa zalisha mafuta kwa wingi duniani. Maana lile mnufaika mkubwa, nimekuambia tena hapa, alikuwa ananufaika alikuwa ni Saudi Arabia. Kwa hiyo wamejitoa kwa sababu wana uwezo wa kuzalisha mafuta mengi, lakini shirika litakwambia hapana, zalisha lita kadhaa. Kwa siku wewe toa lita labda milioni 5, lakini yeye ana uwezo wa kuzalisha hata lita milioni 20, na kwao wakawa wamejiondoa. Kwa maana hasa kuwa wakiweka ushirika mzuri na Israeli, wana ushirika mzuri na Marekani, kwa hiyo moja kwa moja inawapeleka kwenye masoko ya kimataifa. Ndio kwa mara ya kwanza sasa tukaona Israeli mfumo wake wa ulinzi, maana huu wa Iron Dome Huko kule Marekani, lakini kwa mara ya kwanza sasa mfumo anautoa kumpa UAE hii mifumo ya ulinzi. Na sasa Israeli kwa sasa unaambiwa wanazalisha sana hii mifumo ya ulinzi kwa sababu ya vita, maana wao unajua wale wamekaa ni vita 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 vita, na Irani hatakiwi pia kulala, kwa sababu akilala tu wenzake bado ni vita vita, na Irani pia hajalala. Kwa hiyo ndio hiki sasa huyu rais wa UAE alipokuwa anasifia kuwa jeshi lake liko macho masaa 24 siku 7 za wiki, alikuwa anamaanisha kuwa mifumo ya ulinzi imeweza kuintercept haya makombora vizuri, ndicho alichokiongea. Lakini sasa upande ule wa Irani kuna mashambulizi yametokea mashariki mwa Irani, wanasema sio Marekani wala sio Israeli, ni UAE ndio wameshambulia. Sasa ngoja tuendelee kusikilizia tuone, je, taarifa hizi wanazozitoa ni za kweli kuwa aliyeshambulia pale sio Israeli wala sio Marekani ila ni UAE? Na kama UAE kweli wao ndo wameshambulia, ikajulikana wameshambulia, ujue wameisha hao, ndio ukweli wenyewe. Na UAE ni senta ya biashara, wao sio uwanja wa vita. Sasa kama wameamua kujiingiza kwenye vita hivyo, sijui. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, asanteni. Lakini kama tunavyojua inawezekana, maana ukiwa na ushirika na Israeli, ukiwa na ushirika na Marekani, atakuamuru tu kwa wewe fanya hivi, hebu shambulia Irani pale, alafu nao uonyeshe. Na kama hii wamefanya hawa UAE, kama kweli wao wamefanya, hii ndio kete muhimu ambayo Marekani alikuwa anaisubiria, kwa sababu atakachokifanya Marekani si wataanza kupigana wenyewe, yeye anaondoa mikono yake, kwa amewachonganisha, mnaanza kupigana wenyewe. Ndio hivyo. Haya.